Mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, taarifa mbalimbali ambazo nakuwa zinakujia kila siku kuweza kupitisha kwenye update mbalimbali, habari za kimichezo, lakini taarifa mbalimbali kupitia UhondoTV. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremaze, best presenter wa UhondoTV. Taarifa mbalimbali zinapatikana hapa UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na comment ili kuweza kupata matukio mbalimbali na habari mbalimbali za kimichezo. Sasa leo nimeweza kupitisha kwenye taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans, mabingwa wa kihistoria, na sio mwingine ni Feisal Abdallah Fei Toto. Kumbukwe Fei mpaka sasa hivi ni mchezaji rasmi wa klabu ya Azam Football Club, wanachamazi kutokea Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia Simba Sports Club na Yanga zimeonekana kumhitaji kwa kiasi kubwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambavyo sasa hivi anahudumu ndani ya klabu ya Azam Football Club, unaweza ukasema hivyo, Feisal Abdallah Fei Toto. Taarifa inasemaje namna ambavyo ni tetesi ya usajili kuhusiana na Feisal Abdallah Fei Toto mwishoni mwa msimu kuweza kutumikia ndani ya klabu ya Yanga au Simba, kwa sababu ni moja kati ya timu ambao zinamhitaji au zinahitaji uwepo wa Feisal Abdallah Fei Toto. Taarifa inasema rasmi Yanga wameingia kati dili la Fei Toto, ambavyo viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo wa Azam Football Club ili kumshawishi arejee Jangwani, ambavyo ni klabu ya Dar es Salaam Africans, mabingwa wa kihistoria. Inasemekana kwamba ofa ya Yanga, yani sign on fee, ni kubwa kuliko ya Simba Sports Club. Mwishoni mwa msimu huu Yanga wanatarajia kumuuza Stefano Aziz Ki Wagadubu, mchezaji kutokea Burkina Faso, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas, lakini bado Pacome Zouzoua hajasaini mkataba mpya, hivyo Yanga wanamuona Feisal Salum Abdallah Fei Toto kama mbadala sahihi. Mpaka sasa Fei ana ofa tatu tofauti kutoka nchini ikiwemo na Simba Sports Club, lakini ina kwamba ofa ya mkataba mpya kutoka Azam, ofa kutoka Simba na mega ofa kutoka Dar es Salaam Africans. Hizo ni timu tatu ambazo zimeonekana kuweka ofa kwa mchezaji wa Azam Football Club ambaye ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Yani ofa namba 1 ni kutoka Azam Football Club, ofa namba 2 kutoka Simba Sports Club, lakini ofa namba 3 ni kutoka Dar es Salaam Africans. Lakini kipingamizi kikubwa au kipingamizi pekee cha Fei kuweza kurudi Yanga liko kwa mama yake mzazi. Ila taarifa zinasema Yanga wako tayari kuchutama na kuomba msamaha kwa mama yake Feisal Salum Abdallah Fei Toto kuweza kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zinatrend kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye ni Feisal Abdallah Fei Toto kuhusishwa kurejea tena Jangwani kwenye klabu ya mabingwa wa kihistoria, unaweza ukasema hivyo kwenye NBC Premier League. Lakini pia Simba Sports Club unaweza ukasema kwamba wanarunyas wanamnyatia kwa chini chini mchezaji wa klabu ya Azam Football Club ili waweze kujumuika na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia the same scenario au the same case kwa club ya Azam Football, wanamhitaji kwa kiasi kubwa kuendelea kumwongeza mkataba ili aendelee kuwepo ndani ya Azam. Ikumbukwe Azam ni timu ambayo imesea kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana na kuweza kupata saini ya mchezaji huyo ambaye ni Feisal Abdallah Fei Toto. Je, kama Fei akienda Yanga kuna uona uwezekano wa Fei kuweza kuingia kwenye mfumo tena wa Miloud Hamdi ambaye ni kocha wa Yanga? Lakini pia kama akienda Simba anaweza akawashawishi viongozi wa Simba na kuweza kupambania nafasi, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa, kina Elie Mpanzu, kina Kibu Dennis, wakina Jean Charles au je Simba inaweza ikawa miongoni mwa timu tishio barani Afrika. Mbele naiona utatu mtakatifu Mpanzu, Kibu Dennis pamoja na Feisal Abdallah Fei Toto. Lakini pia the same scenario kwa Azam, kama akimbakiza kuna kitu kikubwa sana ambacho Azam wanaweza wakakifanya ndani ya msimu huu maybe 2024 25, lakini 25 26 26 27.
Kulingana na mkataba mrefu ambao wanaweza wakampa. Mtazamaji wa Uhondo TV, kikubwa ambacho na kushauri endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na comment kupata taarifa mbalimbali za michezo, lakini pia tetesi za usajili ambazo zinakuwa zinahusisha wachezaji mbalimbali ambapo wana uwezo mkubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.